Sasa viongozi wa kaunti ya Kajiado wanamwomba Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuingilia kati na kutafuta suluhu la kudumu la utata wa kidiplomasia kati ya Kenya na Tanzania. Naibu gavana wa kaunti hiyo Martin Moshisho amesema kuwa hatua ya Rais John Magufuli kupiga marufuku mifugo kutoka Kenya na kutafutiwa malisho katika nchi hiyo itazorotesha uhusiano baina ya nchi hizi mbili ambazo zimekuwa na urafiki wa dhati kwa muda mrefu.
Je, rais wetu Kenyatta mbona amenyamaza kimya kuhusiana na hizo ng'ombe? Ili hali wakati ng'ombe za Wamasai zimeingia Tanzania, rais wa Tanzania ameongea na akasema sikataliwe huko na sifungiwe na siuzwe.
Na tunaona hiyo ni ufurutano baina ya rais wa Tanzania na rais wa Kenya. Na tunaomba sisi wenyewe wananchi, ni mifugo ambayo zinaenda kufungiwa na wakiwa ni wakubwa wetu, hakuna yule ambayo anaongea kuhusu hayo mifugo.
Jambo ambalo ilitustusha sana ni kwamba walienda wakauza hiyo ng'ombe kupitia court, na hii ni jamii ambao wameishi kwa amani kwa muda mrefu sana.
Ningeomba uongozi wa nchi yetu, rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na naibu wake waweze kusuluhisha ama kuweza kuwafikia hao viongozi kuhakikisha kwamba mienendo hiyo ama matukio kama hayo inaweza kuzorotesha ule uhusiano ambao tumekuwa tukifurahia.